Mama huyu alikuwa Dubai kwa miaka 20, alikuwa habebi ujauzito.
Yuko wapi?
Huyu hapa mtume.
Miaka 20 hakuna mimba.
Ndiyo mtume. Ndiyo mtume.
Aha.
Na alikuwa nchini Dubai.
Ulikuwa Dubai miaka 20 upati mimba.
Ndio. Miaka 20 Dubai.
Ulikuwa nchi gani? Aha.
Nilikuwa Dubai nikamtuma rafiki yangu anitumie mafuta.
Mafuta ya upako.
Ndio.
Uliyajuaje?
Wakati nilikuwa naangalia kwenye television.
Kule kule Dubai. Ukatuma mafuta.
Ndio. Nikawa najiungamanisha, ukisema nyanyua mafuta na nyanyua.
Aha.
Nyanyua maji na nyanyua.
Aha.
Nikawa najipaka, muda mwingine mume wangu akija nampaka kisirisiri bila yeye kujua.
Kisirisiri.
Mpaka nikaja naanza kuona nimepoteza siku.
Siku zikapotea.
Nikasema Mungu umenitendea kweli.
Aha.
Sasa siku zinavyozidi kwenda mara tumbo linakuwa. Mara mtoto anacheza.
Tumbo linakuwa. Aha.
Nikasema asante Mungu.
Ukaenda kupima.
Madhabahu ya Mwamposa imenitendea.
Pigia Yesu makofi. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Nani amekutendea?
Na bado tena mwanamume huyo huyo ni Mnigeria akanivesha pete.
Kakuvisha na pete. Alikuwa akuvishi miaka yote hii.
Ndio, alikuwa kila siku yani ukimwambia yeye ni ajali hayo mambo, lakini mafuta yalinitendea.
Njoo hapa.